Police, Kasarani Police Station, mmekula pesa yangu 300,000 yenye nimesweat. Wa Kenya mnajua shida zenye tunapitianga huku.
Ni stori ya mwanadada ambaye amejipata katika njia panda baada ya kutuma pesa kwa namba ambayo haifai. Sasa mwanadada huyu anajulikana kama Irine, alikuwa anapiga mishe zake nchi ya Saudia, na anasema kuwa siku hiyo alienda kutuma shilingi 300,000 ama 300,000 kwenye akaunti ya benki ya dadake, lakini kwa bahati mbaya muhusika ndani ya ile benki alituma zile fedha kwa wrong number, yani namba ambayo haifai. Anasema kuwa alitoka nchini Saudia akatinga nchini Kenya ndiye angalau apate kufuatilia hali hii. Anasema kuwa alifika katika ofisi za DCI pale Kasarani ndiye angalau apate kumtrack jamaa huyo ambaye alipokea pesa hizi na kuziwithdraw ama kuzitumia. Anasema kuwa maafisa katika kitengo cha DCI pale Kasarani wamemwangaisha. Anasema kuwa maafisa hao kuna jinsi walivyofanya kazi ama walivyofanya udambi wao pamoja na yule muhusika ama mshukiwa yule ambaye alipokea pesa zile. Sasa mwanadada huyu analilia haki, anasema kuwa ametumia hela fulani kuhakikisha kuwa wale maafisa wa polisi wamemtrack ama wamemtafuta muhusika, lakini baada ya kumpata muhusika, muhusika pia akawapa pesa fulani wakamwachilia huru. Sasa mwanadada huyu analilia haki. Nimeweka hii story hapa ndio angalau upate kujua hali halisi.
1st November 2023 pesa yangu ilitumwa wrongly from Saudia, that is 300,000 Kenyan shillings. Na teller mwenye alituma hiyo pesa wrongly alikubali, because tulienda kwa hiyo bank na my boss, akamwambia anataka kuona vile alituma hiyo pesa, na ndio sasa huyo teller akasema after nilienda bank kutuma pesa, yeye hakutuma pesa, alipiga na simu kwa another branch, kwa another teller, ndio afanye transaction. Sasa hapo ndio makosa ilifanyika. Huyo mwenye alipigiwa simu akaenda akatuma pesa na M-Pesa badala ya venye nilikuwa nimemwambia atume pesa from my Saudi bank to my sister's bank. Wakakubali makosa, boss wangu akasema pesa wa reverse. Unfortunately pesa ilikuwa ishatolewa immediately. Huyo mtu vile hiyo pesa iliingia kwa huyo mtu alitoa aka withdraw. So ilibidi sasa nimecontact Safaricom. Safaricom wakaniambia niende polisi. Nikiwa Saudi sasa nitaenda polisi wapi? Ilibidi sasa tumerudi home na my boss, nikamwambia nilipie ticket niende nikafuata pesa yangu Kenya. Ndege yenye ilipatikana ya 6th, so nilifika Kenya on 7th midnight. Sikuenda nyumbani immediately. Hiyo morning nilienda Kasarani na nikamake report, nikapewa OB. Na nikiwa hapo na DCI Ruse Mbithe Munyambo na Nderito ndio nilienda niliripoti kwao na wakanipea OB Ruse Mbithe Munyambo. Kupewa OB wakatrack hiyo namba nikiwa tu hapo, na wakaona mahali huyo mtu wako, wakaniambia niende nyumbani niwachie hiyo kazi. Mimi nikaenda nyumbani, Ruse akaenda kotini after nimeandika statement, akaenda kotini na akakubalishwa kuangalia hiyo namba, kuangalia kwa Safaricom hiyo namba kama ni kweli ireceive hiyo pesa. Akaenda na akanipigia simu akaniambia ni ukweli hiyo namba ya mtu ambaye anaitwa William Otieno alipokea pesa yangu 300,000 za Kenya from Saudi Bank 3100. Na Rusi akaniambia ni kweli ameona hizo transaction zote na venye huyo William alitoa hiyo pesa. Akaniambia ni relax, wanamshika. Afterwards Rusi aliniitisha 20K ati wamepewa gari ya station na haina mafuta. Mimi Ruse DCI Ruse Mbithe Munyambo akanipea namba nitume 20,000. Nikatuma 20,000 kwa namba yake ya simu, wanaenda kushika William. Ruse akarudi akaninyamazia 2 days. Nikampigia simu akaniambia William ametoka Kenya na ameingia Tanzania.
Nikakaa another week, nikampigia simu. Still akaniambia William hapatikani, aliingia Tanzania. Nikaona kuna kamchezo inaendelea. Ni kwa sababu alikuwa ameniambia nisiwahi pigia hiyo namba simu ati itasima simu. Nikapiga hiyo simu ya huyo mtu. Kupiga simu alichukua simu na akaniambia ako Kisumu. Nikazima hiyo simu, nikapigia Lucy Mbithe Kasarani DCI, nikampigia simu. Kumpigia simu akaniambia, nikamwambia ukweli, mimi nimeconfirm William ako Kenya. Lucy akashtuka na akafikiria niko mahali nimeripoti. Ndio sasa hiyo siku niko na call logs za Lucy kama 15 amenipigia simu kwa sababu alitense. William alirudi akashikwa, alishikwa na Lucy Mbithe Munyambo na DCI wengine wanne. After nimetuma pesa ya 20K ati gari haina mafuta, Lucy hiyo siku William alishikwa, alinipigia simu akaniambia gari ya polisi haingeingia mpaka mahali William alikuwa, so wameingia na taxi, nitumie taxi driver 3000, na akanipea jina ya taxi driver na namba yake mwenye nilitumia 3000, which later nilikuja kujua alikuwa mmoja wa wale DCI ambao walienda kushika William, haikuwa namba ya taxi driver. Na ni kweli William alishikwa na akapatikana na pesa na akapatikana na pesa hakuwa ametumia yote. Lucy akanipigia simu akaniambia William ako na 100K na nisimake hiyo case, nisichukue hiyo 100K, nisimake hiyo case ikuwe safe kwa sababu wanataka William anilipe pesa yote. Little did I know hii 100K ndio ilikuwa iwahonge wote wakiwa wanne waachilie William. Immediately William alishikwa, aliwapea hiyo 100K wakiwa mapolisi wanne, mmoja wao akiwa ni DCI Lucy Mbithe Munyambo. Wakati William aliachiliwa, alinipigia simu na WhatsApp. Ilikuwa saa 9 ya usiku. Hakuongea sana, aliongea mambo tu machache. Aliniambia, wewe mwanamke utajua mimi ni mwanaume. Akakata simu. What followed? Aliniforwardia text ya 22,100 ambayo ilikuwa imetumiwa Lucy Mbithe Munyambo na William mwenyewe. William Otieno ndiye alikuwa ametumia Lucy hiyo 22,100. Wakati niliona hivyo, nilicommunicate na Lucy. Lucy akakuwa mkali sana kwa mimi na akaniambia nisimuongeleshe kama mtoto, yeye ni mtu mkubwa na ni mtu mzima, na maneno mingi sana hapo. Nikaona mimi iliniuma kwa sababu niliuliza Lucy, mbona umeachilia William na pesa yangu hajanilipa? Aliniongelesha vibaya mpaka ikabidi sasa hata nimeblock au DCI wote nikawa block. Mimi nimekuwa nikifanya kazi Saudia kwa miaka 5 kwa sababu my dad aligonjeka kansa. Miaka 5 nimekuwa nikihaso Saudia kwa sababu singeweza kuona, singetaka kuona babangu akiwa kwa kitanda akiumia juu amekosa pesa ya kwenda hospitali ama ya dawa. Kenyans, my dad died. Babangu alikufa. Sikumanage hata kukuja kuzika babangu. Singemake hata kukuja babangu, kuzika babangu. Na hiyo ndio pesa sasa wamekula pesa. Nimehangaika miaka 5 kwa sababu ya babangu. Sababu singekaa Kenya niangalie babangu akikufa kama hakuna matibabu. Babangu alikufa. Kabla babangu akufe, mamangu alikuwa amepass. Waliachana na mwaka mmoja. Vile mamangu alikufa nikiwa tu huku Saudi, ilibidi nitafute house girl ndio akuwe akiangalia babangu, kumpikia, Kumwoshea beddings sababu babangu alikuanga on a wheelchair. Na pesa ndio hiyo wamechukua Kenyans. Nisaidieni nipate justice. Lucy Mbithe Munyambo, DCI Kasarani Police Station, Nderitu, DCI Police, Kasarani Police Station. Mmekula pesa yangu 300,000 yenye nimesweat. Wa Kenya mnajua shida zenye tunapitianga huku.